Kuna watu ambao wako hapa wako chini ya laana,
There are people who are under curse in this place.
Na sitaogopa kusema hivi.
And I'll not be afraid to say that.
Ulizunguka kwenye ulizungulikia
You have gone all over you've gone.
wakati ulipokuwa na dhiki, ukamwambia Mungu, nitafanya hivi utakaponibariki.
When you had a problem, and you told God, I shall do this. And when you shall bless me.
Lakini alipokubariki bado haujatoa nadhiri.
But when he blessed you, you have not obeyed that vow.
Kwa hiyo kuna nadhiri ya kutoa matoleo yoyote, kitu chochote chochote ambacho umesema nitafanya.
There is that one that you commit whatever kind of giving, whatever you say that I shall do.
Kuna nadhiri ya kumtumikia Mungu, na umeamini nimejiweka kwa Mungu
And then this kind of a vow of serving the Lord, and you say that I have given myself to God, my entire life, I shall serve the Lord.
maisha yangu yote nitamtumikia Mungu, nitamtumikia Mungu kwa uimbaji, nitamtumikia Mungu kwa kutoa, nitamtumikia Mungu kwa kuosha, nitamtumikia Mungu kwa kujitoa kutembelea wagonjwa, nitamtumikia Mungu.
And you serve the Lord in singing, serve in giving, I shall serve in worship, I shall serve in serving people and the Lord.
Kwa hiyo umejiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya kazi yake, lakini majaribu ilipokuja,
And you have given yourself to God because of His work, ministry. But when you
ulipofika mahali umeacha, umeacha.
came to a point and then you forsake it, you have forsaken that way.
Kitu ya tatu, kujiweka wakfu kwa kukataa kitu fulani kama dhambi.
The third way, dedicating yourself by refusing sin.
Unasema sitafanya, sitamwacha Mungu, sitavuta sigara, sitaiba, sitanyang'anya.
And you say that I shall not do this. I will not forsake God. I will not smoke. I will not steal. I will not rob.
Unajiambia kwa maisha yangu nimeamua liwe liwalo, nitajiweka wakfu mbele za Mungu.
You tell yourself, in my entire life, you have decided, whatever the case, I shall dedicate myself before God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui uko nafasi gani
I don't know which level are you in those three examples I've given.
kwa hao watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.